Azam, Yanga na Singida Black Stars hatimaye zimekamilisha duru la kwanza la Ligi Kuu Bara, huku ikiacha Simba ikiwa na mechi mbili ili kufunga hesabu hizo. Kumbuka timu hizo nne zilikuwa na viporo vingi vilivyotokana na ushiriki wao wa michuano ya CAF msimu huu, na Simba na Yanga zilikuwa Ligi ya Mabingwa, wakati Azam na Singida Black Stars upande wa Kombe la Shirikisho, huku ikishuhudiwa zote zikiishia makundi. Wakati timu hizo zinamaliza majukumu yao ya michuano ya kimataifa, Yanga, Azam na Singida Black Stars zilikuwa zimecheza mechi nane kila mmoja za Ligi Kuu Bara, huku Simba ikiwa imecheza mechi saba, wakati JKT Tanzania ikicheza mechi 11 ambazo zilikuwa nyingi kuliko timu nyingine. Baada ya hapo ratiba ikaanza kukimbizana, huku baadhi ya timu zikipata muda mwingi wa kupumzika, ikiwemo JKT Tanzania iliyokaa kwa siku 69 sawa na miezi miwili na siku 10 bila kucheza mechi ya ligi kutoka Februari 25 ilipocheza dhidi ya Yanga hadi Aprili 4 itakapoikabili Namungo. Wakati huo huo, kuna timu zinakosa muda rafiki wa kupumzika kama Yanga iliyotoka kukabiliana na TRA United Machi 18, 2026 majira ya saa 10 kamili jioni, ikiwa ni chini ya saa 72 tangu ilipomalizana na Azam FC Machi 15, 2026 majira ya saa 2:30 usiku. Tofauti ya muda huo ni saa 68. Ukiachana na Yanga, timu nyingine zilizokuwa na viporo kama Azam, Simba na Singida Black Stars, mechi zake hakuna iliyochezwa chini ya saa 72. Kilio cha Yanga. Mashabiki wa Yanga hawaelewi kipi kinaikumba timu yao ikiangusha pointi 6 ndani ya mechi tano za karibuni, lakini kabla ya mambo ya ufundi, ratiba ya mechi hizo inaitishia hatima ya timu hiyo kutetea ubingwa wake. Iko hivi, tuanzie pale Yanga ilipokuwa mwenyeji dhidi ya Simba Machi mosi 2026. Baada ya mechi hiyo, Yanga ilikuwa mgeni wa Singida Black Stars Machi 5, 2026, kisha Machi 8 ikaikaribisha Polisi Tanzania katika mechi ya Kombe la Shirikisho la CRDB. Baada ya hapo, Yanga ilishuka uwanjani Machi 11, 2026 ikiwa mgeni dhidi ya Tanzania Prisons ya Mbeya, mechi iliyochezwa uwanja wa Jamhuri pale Dodoma. Mechi iliyofuata Yanga ilirejea jijini Dar es Salaam ikiwafuata wenyeji wao Azam FC, mchezo uliopigwa Machi 15, 2026 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ilipomalizana na Azam, Yanga ikasafiri mpaka mkoani Arusha ikiwafuata wenyeji wao TRA United, mechi iliyopigwa Machi 18, 2026. Jumamosi ya Machi 21, 2026, Yanga itakuwa mgeni wa Mtibwa Sugar Morogoro, ikirudi tena pale Jamhuri jijini Dodoma. Katika mechi hizo Yanga imecheza chini ya saa 72 kutoka ilipocheza dhidi ya Azam kisha kukabiliana na TRA United, lakini zingine zilikuwa ndani ya muda huo, huku changamoto pekee ikiwa ni kusafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Hata hivyo, klabu hiyo inatumia usafiri wa ndege, lakini kama ingetumia usafiri wa gari ingekuwa changamoto zaidi. Sasa tuisikilize FIFA inatakaje. Shirikisho la soka la kimataifa FIFA linataka angalau baada ya saa 72 timu inaweza kucheza mchezo mwingine wa mashindano kutoka ule uliopita ili kutoa muda wa wachezaji kupata mapumziko ya kutosha. Kanuni hii imeibuka kutokana na mjadala mkubwa wa kimataifa kuhusu msongamano wa ratiba za mechi na athari zake kwa afya ya wachezaji. Katika miaka ya hivi karibuni, ongezeko la mashindano ya kimataifa na ya klabu limeongeza mzigo kwa wachezaji, jambo lililolazimisha wadau wa soka kuweka viwango vya chini vya mapumziko. Kwa mujibu wa tamko rasmi la FIFA, kanuni hii inaeleza wazi kuwa mchezaji au timu haitakiwi kucheza mechi mbili mfululizo bila kupumzika kwa angalau saa 72 ambazo ni sawa na siku 3 kamili. Zaidi ya hilo, FIFA inaeleza kuwa kanuni hii imekubaliwa kwa pamoja kati yake na vyama vya wachezaji duniani. Makubaliano haya yanaipa uzito mkubwa kanuni hii, kwani sio tu pendekezo la upande mmoja, bali muafaka wa wadau wakuu wa michezo. Kwa mantiki hiyo, saa 72 zinachukuliwa kama kiwango cha chini kinachopaswa kuzingatiwa katika upangaji wa ratiba za mashindano. Wasikie Young Africans. Ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe alikiri ugumu wa ratiba hiyo ya mechi zao, akisema baada ya mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, uongozi wa klabu hiyo utakaa na kufanya tathmini kisha kutoa tamko rasmi. Nikimnukuu amesema kuna hiyo changamoto ya masaa kutotimia kwenye mechi za Yanga, na hii sio siasa, na hayo masaa 72 ni kima cha chini, na haya yote yanaletwa kwa lengo la kuwalinda wachezaji wasipate shida ya kiafya. Yanga kwa sasa hatutaki kulalamika, tumepanga kucheza hizi mechi licha ya hizo changamoto. Tumemaliza mzunguko wa kwanza wa ligi na tunakwenda kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar, na hivyo tutakuwa tumeuanza mzunguko wa pili. Tukimaliza mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar tutakutana na kufanya tathmini. Ndani ya hiyo tathmini ndio tutaangalia wapi tulikosea na wapi kuna shida, na kuanzia hapo ndio tutatoa tamko rasmi. Niwaombe wanayanga wakati huu tujikite kwanza kucheza hizi mechi. Uongozi wa klabu yao ni makini na unafuatilia kila kitu kwa ukubwa. Huko nyuma wakati kama huu tulikuwa nafasi ya pili kwa tofauti ya pointi moja dhidi ya waliokuwa wanaongoza ligi wakati huo Simba, lakini sasa sisi ndio Tupo juu kwa tofauti kama hiyo. Niwaombe hili tuliache kwanza, tutalizungumzia hapo mbele baada ya mchezo wetu unaofuata. Wasikie bodi ya ligi. Mtendaji mkuu wa bodi ya ligi kuu Tanzania Colonel Barnabas alipotafutwa kuzungumzia hilo alisema namnukuu, hayo mambo kuhusu ratiba ningeomba mtafute Karim Boimanda, yeye ndiye anatakiwa kuyazungumzia, mwisho kunukuu. Alipotafutwa Karim Boimanda ambaye ni ofisa habari wa TPLB, simu yake ya mkononi iliita bila kupokelewa.